But tunawezaje kuitumia EACOP kama kipimo, as a yardstick, to understand how strong or vulnerable are the legal and the policy frameworks in guaranteeing fundamental human rights in Tanzania across these projects? Sijui kama mmenipata jamani. Kwa hiyo tutazungumzia mambo machache sana. Natamani kuongea kwa uchache ili tuwe tuna mjadala. Tukianzia kwenye swala la ardhi, land right. EACOP umetuonyesha hapa ambavyo bomba linachukua sentimita ngapi kwenda kulia kwenda kushoto, acquisition inapofanyika, malipo, kuhamisha makaburi, kuhamisha makazi ya watu na fidia. Kuna vitu viwili theoretically, kinadharia. We have what we call the equivalent approach and the livelihood restoration approach. Hizi ni nadharia mbili. Sasa unapoenda kutunga sheria au sera, unachagua uifuate ipi kati ya hizi mbili. Wakati mwingine unaweza ukaziblend zote. EACOP umetuonyesha nyumba za watu ambavyo zilikuwa, lakini baadaye wao wakaenda kujenga, walipochukua ardhi wakaenda kuwajengea wale watu. Now we have seen the difference. The houses built by EACOP were way better kuliko nyumba ambazo hao watu walikuwa nazo. Sio? Ukisoma sheria yetu ya ardhi, the Land Act ya mwaka 99 na the Village Land Act ya mwaka 99 na sera ya ardhi ya mwaka 95 ambayo imekuwa reviewed 2023, utagundua kwamba position yetu, our position is once land is acquired pursuant to section 4 of the Land Acquisition Act, what you are entitled to is compensation, fidia. Na ukienda kwenye sheria kama Valuation and Registration of Valuers Act, inaonyesha ule utaratibu, how it goes. So what you are entitled is compensation. Na compensation hii ni equivalent to what you have lost. Ulikuwa una nyumba ya aina gani? Tunakuja pale tunapima ardhi, tunatumia bei ya soko, market value. Then tunatazama nyumba yako. Tunakadiria nyumba kama hii hujenga kwa tofali ngapi, marumaru ngapi, bati, kila kitu. We call it cost replacement method. Then tunakupatia fedha ya kununua ardhi kama hii na kujenga nyumba kama hii. It means we are compensating you to where you were before the project. That is equivalent. Kwa maana nyingine ni kwamba mradi hautakiwi kukutia umaskini, lakini pia sio mchongo wa kunufaisha. Mnanielewa? So that is the equivalent approach. It's what we are upholding. The project should not make you poor. Similarly, it should not enrich you. It's our approach. Na ukisoma kanuni zinaitwa Land Act, zinaitwa Land Compensation Claims Regulation, they are very clear that you are compensated. Zanzibar, kumekuwa kuna exploration of oil and gas. Potentially, they are a bit ahead of us. They could discover oil or gas way sooner. If you read the land laws of Zanzibar, there are no provisions for compensation of undeveloped land. If you come to the land policy ya Tanzania bara, utaona kwamba even undeveloped land iko na value. So unaweza kawa you haven't built anything, hujajenga chochote, but if we are acquiring that land for a pipeline like EACOP, you would still be paid. But you look at Zanzibar, unagundua kwamba there is a gap. Kwa hiyo perhaps the way EACOP wame uphold livelihood restoration, unaweza ukaipata kwenye IFC Performance Standard 5 nafikiri. Walivyo uphold. Kwa maana hiyo ingekuwa rahisi kwa EACOP kusema kwamba sheria yetu inasema kwamba mtu apewe ambacho alijenga, kama ana nyumba ya 600,000 apewe 600,000. But they went to build houses ambazo ni kubwa na bora, zenye vyoo vya ndani, miundombinu, jiko, maji, mifumo, kila kitu, kuliko ile ambayo wao walikuwa nayo. Hii ni mradi wa EACOP. Kesho utakuja mradi mwingine. What if hawatofanya hivyo? Kwa inatuleta sasa kujadili kwamba perhaps what has happened within EACOP could tell us how better we can inform our laws for these standards we have seen with EACOP could apply uniformly across other projects. Tuko wote? Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, kwenye presentation ambayo ilikuwa shared ya EACOP, kuna baadhi ya maeneo they have acknowledged kwamba compensation ilichelewa, kwamba tulianza kufanya tathmini na vitu vingine 2018, kusaini na watu fulani hivi na hivi, wengine moja kulipa 2022. You speak of 4 years, miaka 4 kuelekea 5.
But ukisoma sheria ya Valuation and Registration of Valuers Act, it's very clear that once you issue a moratorium and notice informing people to stop developing their land because you are going to do valuation, unawaambia msiendeleze ardhi hii kwa sababu ndio hujafanya tathmini. The law says at least after the schedules were made open and people signed, in 6 months you should pay them. Ndani ya miezi 6 huo umesha wapatia malipo. Sasa hii lengo lake ni kuhakikisha unafikia haki ya kikatiba. If you read Article 24 of the Constitution says you have a right to property, and if that right is infringed, you are entitled to adequate and fair and adequate compensation. If you read the Land Act, it has added one more word, promptly. Katiba inasema fidia ya haki na toshelevu. Sheria ya ardhi inasema na kwa wakati. Promptly. So that promptness, ule kwa wakati unaipata kwenye hii requirement ya miezi 6. Watu wamelipwa. Lakini kuna kuweko na matukio ya malipo kuchelewa. Na haya ni malipo ambayo yanachelewa muda ambao watu hawawezi kuendeleza ardhi. Na ukirejea utagundua kwamba tuna uchumi ambao 65% ya watu wetu kwa mujibu wa sensa 2022 ni wakulima. Na mtaji wao wa kwanza ni ardhi. So land is the major capital ya Tanzania walio wengi. Kwa hiyo ukiwasimamisha wasiiendeleze na wakati bado hujawahamisha, unaweza kutengeneza tatizo. Sasa tumeona kwenye EACOP, pamoja na ukubwa wa EACOP na success, bado kuna maeneo kulikuwa na uchelewaji. Wao wanapokuja kureact baadaye watatuambia what really happened. But my case ni kwamba if you read the Land Act of Tanzania section 173, kifungu cha 173 cha sheria ya ardhi kinaanzisha mfuko wa fidia ya ardhi, the Land Compensation Fund. Lengo ni kwamba kabla mwekezaji hajapewa ardhi kama EACOP kwenye petroleum, ukisoma kifungu cha 15 cha Petroleum Act, TPDC ndo wana acquire land, then wao wana lease, wanampangisha mtu kama EACOP. Kwenye mining, TIC wale wawekezaji wana acquire land, wao ndo wanampangisha mtu anaenda kuchimba madini. Sasa ili TPDC waweze kuacquire land ambayo ilikuwa ya Kulaba, inatakiwa Kulaba alipwe, ndio tunasema kwamba his land title is extinguished, now it belongs to TPDC. So TPDC hawezi kumpa mtu mwingine ardhi bila wewe land right yako kuwa extinguished. Na sheria inasema your land rights is extinguished only when you are fully paid. That's when the land can transfer. Sasa kile kifungu cha 173 cha sheria ya ardhi kuhusu mfuko wa fidia ya ardhi kinakusudia kwamba kabla mradi haujaanza, we do like a feasibility to understand how much money it would cost us to compensate all these people. Ni upembuzi wa awali kabisa. Tunafanya makadirio labda bilioni 200. Then tunamtaka mwekezaji, we go to the investor asking them deposit 200 billion in this fund. Then mchakato ukishaanza, mthamini mkuu akasaini, unakwenda kuwalipa watu moja kwa moja kwa sababu hela zilikuwa tayari zipo kwenye mfuko wa fidia ya ardhi. Na huu mfuko wa fidia ya ardhi ni kipimo cha userious wa mwekezaji, sababu kumekuwa na matukio ambayo mtu anatangaza kuchukua ardhi alafu baadaye kwa sababu za kiutawala za kampuni anasitisha. Na ukisoma ukurasa wa 56 wa sera ya taifa ya ardhi, section page 56 of the National Land Policy Revised Edition of 2023, imesema kwamba miongoni mwa changamoto zilizopo ni miradi kuahirishwa. Someone could rescind the intention to acquire land. Sasa inaturudisha kuona kwamba we haven't seen this in EACOP. Hawajaahirisha kuchukua ardhi, wamechukua, but it is happening across other projects. So maybe EACOP can be a lesson to us how better tuna manage hii ardhi. Sababu mwekezaji ambaye alishaweka hela kwenye ule mfuko hawezi kuahirisha. Unanipata? Kwa hiyo sasa na hela ikiwekwa kwenye mfuko, maana yake anayekulipa wewe sio kampuni. I don't know with EACOP. Did EACOP pay the people directly? Watatujibu wao. But ukisoma land laws ya Tanzania says the people should be paid from the land compensation fund, from the government fund. Why? Because that land will shift from the people to the government through TPDC. You get that point, eh? Kwa hiyo inatuonyesha udhaifu na uimara wa mifumo yetu ya kisheria kwenye eneo la ardhi. Lakini pia bila kupoteza muda.